Tumsikilize sasa Pastor Ado November ambaye ni rais wa shirikisho la mziki Tanzania. Atuambie Mwana FA, tumeona kwamba Mwana FA ametokea katika chama hiko cha shirikisho la mziki. Lakini pia hata Ali Mayai pia ametokea huko huko. Ana lipi la kutuambia? Na kwa kama humjui Ado November, ni licha ya yeye kuwa rais wa shirikisho la mziki, lakini pia ni rais wa watu wa gospel, lakini pia ni mwanasheria na anafanya vizuri sana ndani ya industry. Kwa hiyo tunatamani tusikie kwanza mawili matatu au kutoka kwake, lakini kabla hatujafanya hivyo nataka tusikie nyimbo yake ili tuweze kumfahamu kwa undani zaidi, kwa sababu nina uhakika kuna watu mtazamaji tunamsikia tu labda Ado November au ndo kwa mara ya kwanza unamsikia, lakini hujawahi kujua anafanya nini. Ngoja nikupe hii hapa, alafu utanishukuru baadaye. Studio.
Sema utabaki, Adonai utabaki, Elishadai utabaki. Oh yeah. Wanasema utabaki, Elohim utabaki, Jehova Nisi utabaki. Wewe unasema utabaki.
Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Naanza kuwa emotional jamani. Okay, unaweza ukawa labda umewahi kusikia hii nyimbo, ni maarufu sana, inafanya vizuri sana, na inawezekana kabisa labda ulikuwa humjui Ado November. Na huyo uliyemsikia mtazamaji ndo Ado November mwenyewe. Na unajua maisha yana this very fun philosophy thing. Imagine kama wewe ni mtu ambaye unapenda muziki, Ado November ni mwanamuziki, eh? Na wasanii Ado November ni rais wao, lakini pia ni mwanasheria. Imagine. Na this funny thing ni kwamba kwa sasa tunavyoongelea, Mwana FA akija kwenye kitengo cha shirikisho la muziki, bosi wake sasa ni Ado November, ana submit kwa Ado November. Na Ado November sasa akiwa kule serikalini kule, bosi wake sasa ndo Mwana FA, kwa ana submit kule. Yaani maisha yana namna fulani ambayo yana twist sana, yani da noma sana. Kwa hiyo sasa sisi watu wa screenshot, kama ninavyokuwa nakwambia siku zote mtazamaji, hatuna jambo dogo, na ukiona jambo dogo sio la kwetu kabisa. Tunataka twende hewani sasa tumpigie Ado November aweze kutuambia feeling yake, anajisikiaje kuona kwamba sanaa inakuwa, lakini pia wanaowekwa kwenye zile nafasi ni watu ambao wanaishi sanaa, wameishi sanaa, wanaiishi na wana experience ya kutosha ndani ya kile ambacho wanakifanya. Ukizingatia kwamba Ado November sasa ndo rais wao, atuambie mawili matatu ambayo furaha yake ikoje kwa sasa, ana maoni gani ya kuwaambia na kitu gani ambacho anatamani kiongezeke zaidi ndani ya mziki. Ngoja tumpigie simu tuweze kusikia yale ambayo anataka kutuambia. Hello.
Habari
Salama, Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji.
azima sana, habari ya huko, habari ya siku.
Salama, unaongea na Dativa Mahanyu kutoka Roc TV. Uko live kupitia Roc TV.
Nimefurahi kuongea nawe Dativa, habari ya kwenye kituo chenu kipya.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana
Sawa, sasa nilikuwa nataka nikuulize na natumaini utakuwa umeona uteuzi ambao umefanyika siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
uteuzi ambao umefanyika
Samia Suluhu Hassan amemteua Mwana FA kuwa naibu waziri wa sanaa na michezo.
sana utamaduni na michezo.
Yes, sasa kutokana na kwamba wewe ni rais wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Na hawa ni watu fulani ambao wametoka katika kundi lako. Unajisikiaje kwanza kwa kuona uteuzi huo umefanyika?
Kwanza cha kwanza nimemtafuta kumpongeza, lakini pia najiandaa kumshukuru na Mheshimiwa Rais kwa kutuona, kwa sababu najua Mheshimiwa Rais ametushtukiza kwa vitu vizito viwili mfululizo. Wiki mbili zilizopita ametoa pesa ambayo kila mwanamuziki anakopa mpaka milioni 50 pasipo na riba, na anapaswa kulipa ndani ya miezi 27. Yaani kama unataka milioni 2 unakwenda tu, uendi pale ukiwa na mali yoyote ya kuacha, unachukua tu unaondoka.
Okay.
Ukitaka milioni 10, milioni 15 mpaka 50. Lakini pia kwa hali inavyoenda, hata atakayehitaji milioni 100, 200 atakuwa anachukua pale, aonyeshe tu namna gani atalipa bila kuwa na security yoyote.
Okay.
Sasa tukiwa tunaandaa kumshukuru kwenye hili la kwanza, ametushtusha tena kwa kutuletea naibu waziri ambaye ni mie ni rais wake wa shirikisho la muziki. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ametuona wanamuziki na sio tu wanamuziki niseme, kwa sababu FA amekuwa akipenda pia mpira, kwa naamini na wana michezo nao na watafurahi, lakini pia ni mbunge kutoka Tanga ambako nako utamaduni umekuwa ukihifadhiwa zaidi kule.
Kwa
Kwa hiyo naona kama FA ni vitu vitatu katika kitu kimoja, naye Mheshimiwa Rais hajakosea.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Sasa ADO November, mwezi wa 9 mwaka jana 2022 Ally Mayai aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa michezo.
Naam.
Na raundi hii Mwana FA sasa ameteuliwa kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo.
Ndio.
Kwa upande wako, kwa upande wako au kwa mtazamo wako, unahisi nini kifanyike ili tuweze kuongeza wasanii wengi katika swala zima la kushikilia hizi nyadhifa?
Nafikiri cha kwanza swala lipo kwetu sisi wenyewe. Mtu yeyote anayefanya kazi ya sanaa ni sisi wenyewe kuhakikisha tunakuwa tuna vigezo.
Okay.
Mwana FA ana degree mbili hapa pale alipo, ana degree ya kwanza na ana degree ya pili.
Sawa kabisa.
Na Ally Mayai pamoja na kwamba amekuwa mchezaji wa Yanga, lakini mtu ambaye amejiendeleza kishule naye nadhani ana level ya masters.
Okay.
Na Mheshimiwa Rais vile vile aliwateua watu wengine wawili pia mwaka jana mwanzoni, akiwepo Nikki wa Pili, kama sio mwaka jana, mwaka juzi, kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naona kabisa Mheshimiwa Rais anatukumbuka, sio tu anatutumia kwenye kampeni zake, lakini ana moyo wa shukrani, lakini pia ana imani na hii tasnia. Na mimi tu niwaombe wenzangu ambao wamepata hizo nafasi na kuaminiwa, basi wakazitendee haki, na sina mashaka na uteuzi wa Fine Falsafa Mwana FA, FA, LSA, FA Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo big up sana, nimempongeza na nimpongeze tena kupitia hadhara hii au hadhira hii, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututoa kimasomaso, maana hapa tena anakuwa ametupiga na vitu viwili ndani ya wiki mbili, vitu vizito, huku milioni 50 na zimeshatoka hizo 50 50, wanamuziki wa gospel kibao wameshavuta.
Vizito. Yaani hakuna kupumzika. Pa pa. Umepata na wewe? Hujapata wewe, ada hujapata?
Mimi nadhani uliona Mheshimiwa Waziri alimteua kuwa mjumbe wa bodi hiyo. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya huo mchakato kuhakikisha wao wanapewa hivyo vitu sana, wanamuziki wanafanya kazi za sanaa, ili sanaa iende mbele, tuweze kutunza utamaduni wetu.
Sawa sawa. Kuna kitu nilikuwa nakiwaza bado.
Naam.
Nikanasema kwa sasa hivi, yani we si rais wa shirikisho la muziki.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi sasa Mwana FA wewe ndo bosi wake kwa upande huo.
Huku kwingine ataendelea kuripoti kwangu na mimi kwake kwenye nafasi yake nitaendelea kuripoti kwake, kila mtu kwa nafasi yake.
Kwa hiyo kuna namna kijiti kimegeuka kidogo.
Hapana, unajua akishakuwa mbunge pia alikuwa mkubwa bado, alikuwa mtu mdogo. Mbunge ni mtu ambaye ana immunity, ana diplomatic passport, anaingia kwenye vikao vyote vya kutunga sheria za nchi, lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa, lakini mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuwa mtu mdogo, alikuwa mtu mkubwa.
Sawa sawa.
Unajua ukishakuwa mbunge wa jimbo wa kuchaguliwa, sio viti maalum wa jimbo, maanake Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kuteua kuwa waziri mkuu. Yaani yeye na Mheshimiwa Kassim Majaliwa wanachopishana tu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa yeye ni waziri mkuu kwa sababu ameteuliwa na Mheshimiwa Rais na akapitishwa na bunge akathibitishwa kuwa waziri mkuu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo FA ana uwezo wa kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo ninachosema tu sio swala la kijiti, FA amekuwa mkubwa tangu alipopata nafasi hiyo, na sema tu ni mtu asiyoelewa madaraka, kwa sababu siku zote amekuwa simple hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi najua kati ya watu ambao hatabadilika ni yeye, kwa sababu yuko simple vile vile.
Nimependa sana namna ambavyo umembrand, eh? Umembrand vizuri sana.
Sio tu kumbrand, ni mtu ambaye anastahili kwa kweli. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli. Absolutely yes. Na swali langu la mwisho kwako, una nini cha kuwaambia wasanii lakini pia hata ambao wako mbioni kuwania labda hizo nafasi ambao ni wasanii, una nini cha kuwaambia katika tasnia nzima ya sanaa?
Yeah.
Wafanye nini au unatamani nini kibadilike ambacho sasa hivi bado kipo lakini unatamani kibadilike? Ungepewa labda nafasi ya kubadilisha kitu na kushauri, unatamani nini kibadilike katika sanaa?
Kwanza Waswahili wana kauli moja, wanasema ukiwa huna mjomba tafuta mtu yoyote jijombeshe. Hiyo ni kauli ya kwanza ya Waswahili. Lakini pia nyingine wanasema nanasi tunda la mwisho, ukishakula nanasi matunda mengine basi. Ukishakula nanasi ulimi unakuwa tayari hauna ladha tena ya kunywa hata maji. Sasa manake mtu ujiandae, na unapojiandaa kula nanasi manake matunda mengine huo umeshakula. Baada ya kuwa nimetoa hiyo kibwagizo kidogo, niseme tu kwamba watu wanaofanya shughuli za sanaa, Mheshimiwa Rais hana upendeleo, anaamini mtu yeyote, ni wao kuwa tayari kukaa mkao wa kujiendeleza kielimu.
Sawa sawa.
Hao walioteuliwa kina Mwana FA, Ali Mayai ni watu wana shule zao, kwa hiyo watu wasome, nafasi zipo za kusoma, wajiweke sawa, isiyo tu ile kupiga tu kelele, pamoja na elimu ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza sana.
Sawa sawa.
Na juzi tumeona wanafunzi wengi sana wamepelekwa kidato cha kwanza, na tumeona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakisisitiza kwamba wote ambao wameteuliwa kwenda masomoni form 1 waende shule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ni kitu ambacho tunaona Mheshimiwa Rais sio tu kwamba ana mapenzi na wanamuziki, ila tunaona ana mahaba na wanamuziki. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakupenda, tunakuombea, tunakukubali, na Mungu azidi kukupa hekima tu ya kutuongoza vyema. Wewe ni mtu sahihi kwa wakati kama huu. Mungu amekuamini, na kama Mungu amekuamini Mheshimiwa Rais, tegemea maombi yetu. Tunazidi kukuomba kwamba haki iendelee kwenye nchi yetu, na haki hiyo tumeiona kwa wanamuziki, tumeiona kwa watu wanaofanya shughuli za sanaa.
Amina. Amen.
Kwenye lile la mkopo nililolisema mwanzo, labda tu nitoe siri, tulikuwa tumeandaa maandamano makubwa sana ya kwenda kumpongeza mpaka Ikulu, na
Hii ni exclusive sasa, eh?
tutaunganishia na hii la FA kumshukuru sana kwa sababu sasa nimesema tu mengine ambayo hayakuwepo.
Sawa sawa.
Tulikuwa tumeandaa maandamano makubwa ya wanamuziki zaidi ya 1000 kumwambia asante kwa hizi haya mabilioni uliyoyatoa kwa ajili ya watu yasiyo na riba, lakini pia asante kwa kumteua FA, asante pia kwa kituo cha sanaa ambacho kinajengwa pale viwanja vya Kawe. Tumekabidhiwa hati juzi pale, patakuwa pana indoor ambayo itakuwa wanaweza kuingia watu 15,000 kwenye performance yoyote ya shughuli za muziki au za utamaduni pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers.
Wow.
Kwa hiyo sio tu Mheshimiwa Rais ametupiga na vitu viwili, Ametupiga na vitu vitatu katika mwaka 2023.
All right.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana na pia nikushukuru na nyinyi sana kwa hili.
Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Uwe na Jumapili njema.
Amina, mbarikiwe sana. Amen, amen.
Okay. Bwana, huyu alikuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania ADO November, na maneno yake yani inaonekana ukimpa kazi ya kukubrand, yani hatoi boko, unabrandika mpaka unabrandika tena.